Kumbusha kwamba wewe ni mratibu wa mashirika ya kiraia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ukanda wa Kivu ya Kusini, haswa kusini mwake. Umekuja hapa, umehudhuria tamasha hili la Wavira la kupinga yaliyojiri Bukavu kuhusu groupement ya Bijombo. Mtazamo wako kama vile mwanaharakati, kama shirika la raia?
Kama shirika la raia, kama mwanaharakati, tumekuwa hapa leo kwa mwaliko wa mwami wa Shefuria Bavira ambaye ametaka kutoa mtizamo wake kuhusu mambo ambayo yamefanyika Bukavu tangu tariki 30 mwezi wa 8 ambao umeisha, na haswa kwetu sisi neno hilo limetugusa na tulikuwa tumeshaingia baridi zaidi, kwa sababu mwami alikuwa amenyamaza sana. Naona tangu tariki 30 mpaka leo alikuwa hajazungumza chochote, lakini leo sasa ametutoa bumbuwazi na kutuambia kwamba anakataa katukatu kabisa kusema kwamba Bwana Sebasonera ambaye amezikwa pa Bukavu na kijana wake ambaye ameweka na gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini Bwana Théo Ngwabidje kwamba yeye ni sultani wa Bijombo. Yeye amekataa kabisa. Na hapo unajua kwamba kuna sheria ya Kongo ambayo inasema ya kwamba yule ambaye anaweza kumkubali wala kumshimika mwami wa udongo wa asili ni mwami mwenyewe ambaye ni mwenye madaraka, na gavana yeye kazi yake ni kusubiria familia inampatia mtu ambaye ataweka, lakini haikufanyika hivyo. Ndio maana sisi mtizamo wetu kama mashirika ya kiraia tunakuwa nyuma kabisa ya sheria za Kongo, kwa sababu kila mara wanatuambia nyinyi mashirika ya kiraia hamsaidii hata mara moja kwa kuambia watu sheria inasema nini. Ndio maana sasa hapa tumekuja na kuita watu kuambia kwamba sheria ya Kongo inasema gavana, waziri kama Bwana Gisaro hawana ruhusa, hawana mamlaka ya kuweka mwenyekiti au mtu yoyote wa asili kama chef de groupement. Yule ambaye anakuwa na hayo mamlaka ni mwami mwenyewe mwenye asili yake. Ndio maana tumekuja hapa leo kusikiliza, na jinsi amesema, sisi tunakuwa nyuma yake kwa sababu ndiyo sheria ya nchi inasema. Haiwezekani mtu amke asubuhi unasema huyo anakuwa chef de groupement na anawaza watu watakubali. Hatuko tena kwenye wanaweza kuimpose watu, tunakuwa katika nchi ambayo inakuwa na sheria na sisi tunafuata ile sheria. Na jinsi mwami sasa amesema hataki kusikia hizo habari, sisi kama shirika ya kiraia tutaiambia serikali kwa ngazi ya jimbo, kwa ngazi ya Kinshasa na kuambia hata Umoja wa Kimataifa kusema hatutaki makelele. Bwana Sebasonera ambaye alikufa alikuwa raia wa kawaida, lakini hakukuwa mwami wa asili wa udongo wa Bijombo, kwa sababu udongo wa Bijombo unakuwa na mwami wa asili kwa leo ni Tete Hamisi ndiye amewekwa na mwami kwa kuongoza ile Bijombo, lakini hapana Bwana Sebasonera.
Tunakushukuru.
Ndiyo, mratibu, kwa kuongeza kwa hilo swali, tunajua.
Mimi nashukuru pia.